Nena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo naomba uchukue Biblia yako, fungue ile Zaburi, mstari wa Zaburi 23, tasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kisha tutasoma Injili ya Yohana. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Injili ya Yohana sura ile ya 10, tasoma ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Yemi.
Haleluya makutano.
Amen.
Punga mkono wako namna ya kumpa sifa, heshima na utukufu Mungu atupendaye. Jumbe wangu jioni leo, Yesu ni mchungaji mwema, alitoa uhai kwa ajili ya kondoo. Yeye ni mchungaji mwema. Sikia neno mchungaji, tunaona wengine wanachunga ng'ombe, wanachunga mbuzi, wanachunga kondoo. Maanake yule anayechunga ndiye anaendesha lile kundi, ndiye anaendesha mtu yule anayemchunga, ndiye anajua leo nampeleka malisho yake, leo naenda kwenye milima ipi, na yule anayechunga ni kwenda tu kufuata. Haleluya, haleluya.
Yemi. Yemi.
Kwani kusema mchungaji ni Kiswahili kabisa cha kawaida. Wengine hapo wamewahi kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi, kuchunga kondoo, lakini yupo awezaye kuwa mchungaji juu ya roho ya mwanadamu ili aweze kuipeleka kwenye usahihi, ili aiweze kuifanya hii roho iwe salama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyejitoa uhai wake kuwa sadaka.
Yemi. Yemi.
Kila mwanadamu anayekubali kuchunga naye awe salama.
Yemi.
Anachunga roho za wanadamu na kutuendesha kwenye njia ya haki na kuepukana na uovu. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Roho ya mwanadamu yote aliye chini ya jua anachungwa, hata kama amekataa kuchungwa na Kristo anaye mchungaji wake anayemwendesha. Na katika roho wako wawili tu, shetani anachunga watu kuwaendesha kwenye mambo anayotaka yeye, na wengi wako wanachungwa na shetani, ila wanasema Bwana ni Bwana. Hiyo haimtishi Mungu ya kusema Bwana ni Bwana. Roho yako inachungwa na nani?
Amen.
Roho yako inachungwa na nani katika roho? Na nimesema mchungaji ana mamlaka kuendesha yule anayemchunga, muendeshe kumpeleka anakotaka yeye, anakotaka.
Yemi.
Tunaona hata wale ng'ombe waendi kwa idhini yao. Yule anayewachunga ng'ombe ndiye anawaendesha kwa sababu saa hizi nyumbani, saa hizi mkanywe maji. Hawaamui ng'ombe kwamba saa hizi tunataka tukanywe maji sisi. Mara kusikia ng'ombe anaongea hivi? Au mbuzi. Eti mbuzi amechunga hapo, namwambia yule mchunga tena, mimi sitakwenda mlimani leo. Mmewahi kusikia hicho? Kwa hiyo anayekuchunga ana nguvu, ana uwezo kuliko wewe, na anakuendesha anakotaka yeye. Yuko mchungaji mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, ili atuendeshe kwenye njia ya haki, tembee katikati ya hukumu zake. Anatuepusha na uovu, anatuepusha na mabaya, anatuepusha na laana na vifungo. Tunachunga kuiendea njia ya haki na takatifu.
Amen.
Wewe unachungwa na nani? Hata hivi tukihubiri watu kwamba aje kwa Yesu, Yesu amchunge hiyo roho iwe salama, hataki Yesu. Hataki kabisa. Hivi wanahubiri nani? Yaani kwambia acha kuroga, njoo kwa Yesu ili akuchunge, maana ishatoa uhai wake ili wewe uokolewe, wewe ufunguliwe, baada ya kuchungwa na shetani anayekupeleka kwenye uovu.
Usione mtu anaenda kuzini na kulewa, anachungwa na ile mauti na yule mwovu. Ndio maana ukimuuliza sema ni kiu, sio kiu, ni nguvu halisi mle ndani inamwendesha kalewe, kazini, katongoza, kaseme uongo, kasengenye, kaloge. Alikuwa amelala kapo, anatoka mtu wa nani, imebaki ni kivuli tu nyumbani. Shida kuoa wachawi na kuolewa na mchawi ni hasara kubwa. Uliookoka tulia kwa Yesu. Yaani analalaga na mavivuli, hayupo yeye, yuko kuanga usiku. Mungu akusaidie, heri ukubali kwenda kwa Kristo kawa salama. Kuna kijana mmoja yeye nilikuwa namshuhudia, mimi mchungaji nikija kanisani nipate na kabinti humu kanisani. Nikasema binti wapo kanisani. Mabinti wako kwa Yesu, wewe pokea Yesu, nenda kwa Yesu, anajua ubavu wako. Wakuchukua kanisani wewe unachukua wachawi na wakugeuza kama t-shirt. Na neno Yesu aliye hai alitoa uhai wake ili mimi na wewe tuokolewe, kisha roho yangu na yako ichungwe na mchungaji mwema. Anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kichungwa na yeye, hatupungukiwi na kitu kwake. Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Roho ya mwanadamu ikichungwa na Kristo haipungukiwi na kitu. Kwake kuna utoshelevu, utimilifu uko kwake. Haja za moyo wa mwanadamu ziko kwake. Ndio maana tamaa zinakwisha, tamaa ya mwili, tamaa ya pesa, matamaa ya macho, yote kwa Kristo yanakwisha. Kuna utoshelevu, hupungukiwi, unaridhika ulivyo na unajikubali ulivyo. Akikuchunga huyu mwanaume ni raha bwana. Mimi kabla sijachungwa na yeye, dunia ilimchunga, wanadamu walimchunga, waganga walimchunga. Yaani unachungwa kwanga kwanga, eti mtu mmoja anachungwa hata na maina 7 8. Maana naenda kwa mganga nampa kutembea naye. Unaenda tena duniani unapewa kutembea. Hiyo hiyo roho moja inachungwa na dunia, inachungwa na waganga, inachungwa maneno ya ukoo, hata haieleweki. Dunia imekwambia hivyo nafuata. Mganga amekwambia hivyo nafuata. Na anayemwambia mganga ni roho ya Mungu. Wala hasemi na hili cover. Hata kama namchanja mtu mgongoni, roho imekubali kuchanjwa. Na masharti ya mganga yako kwenye roho, kwenye moyo, kwenye ile nafsi ya Mungu ndiyo imeshika masharti ya mganga, ndio inachungwa na mganga wa kienyeji. Umeibiwa, umetekwa ndugu yangu. Geuka leo mjue muumba wako. Kabla hazijaja siku mbaya utakazosema ningalijua ninge, wakati umepita. Kuna wengine anapoenda kufa ndiye anaanza kuwaza ningejua ningeliokoka, wakati umepita. Hata kusema mwite mchungaji hawezi. Kuna mama mmoja alikuwa anamshuhudia sana, baadaye akaugua, amefika Buganda, eti anasema yaani ngeniite yule mchungaji wa Misungwi. Wakati umepita, ukurasa umefungwa, ndiye anaaga hivyo, anatamani angeniendesha kasa ya toba yale aliyokuwa ananiambia yamerudi. Injili huwe inamrudi mtu hasa aliyekusudia. Ndugu zangu, wakati ni sasa, lazima ukubali roho yako ichungwe na mwenye roho. Kwake uko utoshelevu Bwana, ndani yake tunakuwa salama. Roho na mwili kwa Kristo aliye hai, wakichungwa na yeye hatupungukiwi na kitu chochote. Uwe mama utaridhika na umama ulionao, uwe binti unaridhika na ubinti ulionao, uwe kijana unaridhika na tamaa zinakwisha, unaishi kwa mapenzi ya Mungu, maana unachungwa na mwenyewe. Wewe ukoje? Unachungwa na nani? Unamkuta mtu kila siku anaendeshwa kwenye dhambi, ni shetani anamchunga. Loga, piga mafundo, muonee hila yule, mchukie yule, mseme yule, msenge. Ndugu yangu, anayekuchunga wewe anakupeleka wapi? Mwisho wake ni nini mpendwa? Na Bwana sio nataka kimaisha ulionao unachungwa na Ibilisi. Yuko aliyetoa uhai kwa ajili yako okolewe, humtaki. Akisikia hata hii injili haitaki. Kuna wengine hawahubiriki hivyo. Anataka wanasema pokea gari, badilika maisha yako, usipande daladala. Yaani Yesu aache enzi na mbingu autoe uhai akupe gari wewe. Na Yesu aliye hai alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amesema walio wangu na wajua na wananijua mimi. Ni jioni ya leo, chukua hatua mtu wa Mungu kumgeukia mfalme wa wafalme aliye hai milele. Yeye mwenyewe ajitoa awe sadaka ili roho yako na yangu chungwe na yeye. Jipeleleze, geuka, hebu jiangalie, unachungwa na nani? Unayewaza ni ya nani? Unayeongea ni ya nani? Huyo ndiye anayekuchunga. Unayetenda ni ya nani? Kila mmoja wetu hapa anaelewa. Hakuna mtu anayetenda mambo afu aelewe anayotenda, anaelewa.
Ndio maana hata ng'ombe anachungwa, anamjua mchungaji wake. Ng'ombe hata unaelewa, na hata leo unaweza ukajua unachungwa na nani unaposikia hivi neno. Anajua mambo unayofanya ni nani ndiye anayekuchunga. Je, mwisho wa huyo ni wapi? Watu wengi wako makanisani wamekubali kuchungwa na ibilisi. Wanatembea na maelekezo ya shetani. Wanatembea na fahamu za kipepo. Wanatembea na pepo za utambuzi, wanatuni nyimbo na kuzitunga nyimbo kwa ufunuo wa kuzimu. Hana Mungu kabisa, wala haishi na Mungu. Akikosewa ni kama alichelewa, ameshanuna. Mama fulani, unachungwa na huyo. Hizo ni pepo zimo ndani yako. Geuka leo, Bwana leo mwanadamu, yuko aliye mchungaji mwema, alitoa uhai kwa ajili yako. Toka kwa mwizi jioni ya leo, toka kwa jambazi ibilisi. Amesema yeye mchungaji wa mshahara, wala kondoo sio mali yake. Yuko Baba roho jioni ya leo, anaitafuta roho yako irejee kwake, ichungwe na yeye uwe salama. Uking'ang'ania kuchungwa na ibilisi, mwisho wake ni jehanamu milele. Mimi nafurahi unapokuwa unasikia hivi neno, yaani unamaliza kabisa, tunanao damu na kusudi la Mungu sikie, ili uamue mwenyewe. Unataka kuendelea kuchungwa na huyo mwizi ambaye kazi yake ni wa mshahara tu, na hata akimwona mbwa mwitu na yeye anakimbia, hawezi kukuokoa. Ndio maana shetani anachunga watu wengi, lakini hawezi kuokoa. Akikuona tuna magonjwa, umetegwa na manguvu ya giza. Manguvu ya giza, na yeye anayekuchunga kwa kitu hiki, mchawi na mganga kwa kitu hiki, linakimbia lile lililokuwa na kuchunga, linakuacha, unakamatwa wewe, unachinja. Halina uchungu wote, hajui gharama ya hiyo kondoo, hajui gharama ya hiyo nafsi, hajui gharama ya hiyo roho. Yuko aliyekumba leo, anajua gharama hiyo nafsi. Rejea mwanadamu, geuka jioni ya leo kwa Baba wa roho, ili akuchunge kwenye njia ya haki, utembee kwenye malisho. Bwana anasema yeye ni mchungaji mwema, tena ni mchungaji wangu mwema, nikichungwa naye sipungukiwi na kitu. Katika majani mabichi unilaza. Yaani Kristo anaelewa akulishe nini hiyo roho iwe salama na ishibe, isione njaa. Ni Kristo mwana wa Mungu aliye mchungaji mwema, na yeye mwenyewe anaanza kuichukua ile roho na ile nafsi kuiendesha kwenye njia ya haki kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tukiwa kwake roho zinashibishwa. Anasema mimi ni chakula kishukacho kutoka. Kwa hiyo anatoa chakula kwa kondoo waliokubali kuchungwa. Kama unachungwa na ibilisi, chakula sio bajeti yako na huwezi kupewa, maana ni rohoni. Na neno Yesu aliye hai, aliye mchungaji mwema, alitoa uhai ili mimi na wewe tuokolewe. Roho zetu zichungwe na Baba wa roho, tusipungukiwe na kitu. Katika majani ya miti tulaze, kando ya maji ya utulivu atuongoze. Kwa roho wake aliye maji aliyo hai, atuongoze kwenye njia ya haki, kwenye utulivu rohoni. Ukiingia kuomba, roho anashuka. Hii uhusiano na roho unashuka, maana unachungwa na mwenyewe. Kwenye maji ya utulivu anakuongoza, unaonywa. Hata ukikosea unaonywa huko rohoni, ili acha hapo umekosea. Tunasema Baba ni rehemu, gairi uovu, unarudi kwenye nini? Kwenye njia anayotaka iende iliyonyoka. Tunaelekezwa, sio wewe unaelekezwa na shetani tu. Hata sauti ya Mungu hujawahi kuelekezwa, maana hujawahi kuchungwa na yeye, bado unachungwa na limwizi chambazo moja kubwa. Hata mtu ukimwambia Mungu anasema na sisi, anasema unasemeje na Mungu? Kuna mtu mmoja aliniuliza akasema, hivi mchungaji, hivi Mungu mnasemeje naye? Hivi kweli mnasema naye? Unajua hata hao wanaochunga na ng'ombe wanaongea na ng'ombe, na ng'ombe zinaelewa. Siku moja nilikuwa na hao ng'ombe wanalima shambani. Ulitoja kete. Soko, ni ng'ombe inaenda kweli. Ni ng'ombe inasikia mpaka Kisukuma. Kwa hiyo analichunga ni ng'ombe mpaka anaelewana nalo. Nikasema hawa watu wanafanana. Yaani wao uchunge na Kristo afu usijue sauti yake. Haiwezekani. Nikamwambia wewe ndugu yangu, swali ni zuri.
Hujawahi kuchungwa na Mungu kwa sababu hujafanya maamuzi kumpokea Yesu aingie moyoni ile kuchunga. Na watu wengi wanachungwa na shetani. Hata mtu akimpiga kofi sana anasema amekudharau, muongeze kofi lingine. Pale anachungwa na shetani visasi. Nuna tena usiongee naye, achana naye. Sawa shetani, usiongee tena. Si ndio anakuelekeza? Yukalia mchungaji mwema, bali utoa uhai kwa ajili ya kondoo. Akikuchunga mama na kuwa salama, unajua kusamehe. Tunaushinda ubaya kwa wema, hatuhesabu makosa wala tutembei na mafaili ya makosa, maana amesema usiposamehe na wewe utasamehewa. Kwa hiyo ukichungwa na yeye anakuelekeza samehe hii na wewe samehe. Wewe ukoje? Tandani hawaelewani, naishi panya na paka. Panya wakiona paka hawatatokezea ndani kama wako wengi, wanasema uwe twafa lolo, maana anatoa hatari imeingia. Ndio mume na mke ndani kama serikali na bangi. Alafu huyo anasema nasaliraga. Leo Mungu anataka kusaliraga, anataka kuache uovu akuchunge. Acha njia ambayo ulizo nazo, toka kuchungwa na ibilisi jioni ya leo. Yaani hajui kusamehe. Ila akienda kwenye dini, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utusamehe kama mnavyowasamehe. Hizo wewe imba kama katuni, kama watoto wanavyoambia, imba zile nini zinaitwa? Jamani, watoto wanafunzi hawapo hapa. Tebo, imba tebo. Ti ti ti. 4 mara 2, 4 mara 8, 4 ndio unavyoimba wewe hiyo unasema baba yetu ni kama tebo za wanafunzi shuleni. Na neno Yesu aliye hai, aliyeacha na mbingu, kwake hatuimbi tebo Bwana. Neno lake ni amina, neno lake liko hai. Kikubaliana naye moyoni, anaichunga roho yako, atakuendesha kwenye njia ya haki. Unatembea katikati ya hukumu, akikuonya na kubali maonyo, unarejea na unaelewa Bwana amenionya. Kwa nini unachungwa naye? Wewe ukoje mtu wa Mungu, unachungwa na nani? Watu wanavunja miji sasa hivi. Kwanza walishaacha kuoana, wanapangishana kama nyumba. Najua ukimpangisha mtu nyumba, mwenye nyumba huko nao anayepangishaga watu, unaweza kumwambia nakupa siku 3, tafuta nyumba. Sasa ndio eti maisha ya ndoa yako hivi, nakupa wiki moja toke kwenye nyumba yangu, hawajui kuoana. Haijalishi anasali au hasali, wote ni level moja. Waimba Bwana asifiwe tu. Ndugu yangu, wewe ni mpagani tu na huwezi kumuona Mungu, maana huyo anayekuchunga na kukuelekeza hayo mwisho wake ni jehanamu. Maana amesema ipo njia inaonekana njema machoni pa mtu, mwisho wake ni mauti. Yukalia mchungaji mwema jioni ya leo, waweza kukuondoa kwenye mauti. Unaweza jioni ya leo kukatwa kiu ya uovu, usichunge tena na ibilisi, ukarejea kwa Baba roho ukawa salama. Kwenye ndoa ni kusameheana na kushinda ubaya kwa wema. Tena amesema katika pendo hatuhesabu makosa wala mabaya. Pendo la Mungu likiingia linaweka uvumilivu, linaachia rehema, hauhesabu mabaya, hatuna mafaili ya makosa. Sio kama wewe ulivyo. Siku hii alifanya hivi na yeye amerudia. Ile hiyo inayokuhesabia makosa ndio hiyo inayokuchunga hiyo. Akikuchunga huyu mwanaume, hesabu ya mwaka jana ya mwezi wa 7 yalishakwisha. Hata kama ulifokewa jana, hey, weka moyo keupe tu. Maana kichunga anakuambia samehe, mume wako ni mzuri. Vita vyetu si vya damu na nyama, tunashindana na ufalme wa giza. Hizo ni pepo tu zilimeingia, yeye ni mzuri. Unaona anayetuchunga? Anatuchunga kwenye njia ya haki. Mapresha hamna, mahasira hamna, mavisasi kwisha. Na neno Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliye salama ya mwanadamu, ukichungwa na yeye utakuwa salama kijana. Hayo matamaa na mawashawasha hayo unawaza mademu yanaisha kikuchunga yeye. Vijana wakuta wameweka hakuna kingine wanachosikiliza. Umeniua, umenimaliza, umeumbika. Ni kuona tu siku zote. Anatikisa na kitu anadhani kitu cha maana. Anachungwa na pepo za uzinzi na uasherati. Kwa hiyo shangaa anaanza kutuma message. Amesikiliza kwanza, umenimaliza, umeumbika. Sura yako kama bodi la nini? Wewe danganyeni sana shetani hayo. Anaanza kuforward sasa message akiandika moja na watumia hata 7 wote.
Ndio maisha ulionayo. Unachungwa na ibilisi, unaendea magonjwa, unatafuta hela, unatafuta mahawala tu. Anafanya kazi ngumu kubeba mabloko kutwa nzima, hela ni kuhonga. Upewe makaswende na ukimwi ili ufe haraka. Ndio maisha ulionayo. Umebaki na dini na sali, mbona unachungwa na ibilisi? Mbona unawaza mahawala? Mbona malaya? Mungu amekupa nguvu, uhai amekupa, unatafuta hela, unaenda kujiua na hela tena. Ndugu zangu, kukosa Mungu ni hasara. Bora ukose hela ukuwe na Mungu, maana hela zimeua wengi. Ila shangaa eti wanaohubiri eti pokea hela zikakue, zitakuwa pia Mungu wewe. Wewe ukinunua gari alafu una Mungu, wanataka wakukumbatie wenyewe mama haya. Na saa hizi akili hawana. Wewe angalia hata mavao aliyovaa. Yaani anavaa nguo kama dei. Ajionyeshe kila sehemu alivyo. Kwa hiyo una gari tu, anakuja yenyewe nikumalize na hizo hela. Yukari wa samani kupita vitu vya kutamanika, anaitwa Yesu wa Kristo aliye hai, aliyetoa uhai wake ili roho yako iokolewe. Utembee na maagizo yake, tembee na sheria yake, aichunge roho yako uwe salama Bwana. Hata ukiwa na hela iongee hela, naongea Kristo ndani yako. Kwanza anasema ni vitu vya kuharibika. Petro anasema mmekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya mwana kondoo, sio na ila wala wala. Mtoke kwenye mwenendo wenu mbovu mliopokea kwa baba zenu. Kwa tukikombolewa tunatolewa kwenye mienendo ile mibaya tuliyopokea kwa baba zetu. Wengine hapa baba zao walikuwa wanaita mganga, mnaanza kuchajwa machale, mnazindikwa watoto, ndio tukakuwa na zile roho za uganga uganga. Mtu ukimwambia amini neno hawezi, anaamini uganga tu. Ukimwambia hili tani inatibu, ameshaamini. Mwambie kuamini neno, kwa sababu ya mienendo aliyopokea kwa baba zake. Wazazi walianza kupeleka waganga toka kanazaliwa, kamevalishwa ilizi kiunoni, kameaminishwa uganga. Kwa hiyo Yesu tukishampokea anatukomboa kutoka kwenye hizo laana, kwake tunakuwa salama. Yeye anageuza mitazamo na mienendo yetu, anaondoa utuosi, anatutoa kwenye hizo mia na nguvu za giza. Tunaanza kuchungwa na aliye hai, tunakuwa salama. Bwana, unaliamini neno, kuishi na neno la Mungu, sio maneno ya mganga wala maneno ya dunia wala maneno ya ukoo. Mtu anayechungwa na Kristo anatembea na neno la Kristo. Tena huyo Kristo humo ndani yake anamwendesha, akikosea anaonywa kama mwana. Anasema kama baba onyavyo mtoto ndivyo alivyo kwa wale wanaomcha yeye. Tunaona kama wana. Wewe ukoje? Unajivunia dini tu ulionayo. Naitwa bishop. Hana bishop wala mchungaji. Analiangalia neno. Unachungwa na nani? Una miungu, utamwona Mungu. Wameacha Mungu sasa wamebeba miungu ya fedha. Wakikaa hata anachohubiri hela. Wameshatoka kwenye kweli ya Mungu. Yesu alikuja ampe mwanadamu hela. Mbona wapagani wanazo? Na neno hai milele, yeye ni Alfa na Omega. Ukija kwake roho yako itachungwa na yeye kwenye njia ya haki, tatolewa kwenye uovu. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Anasema mimi ni mchungaji mwema. Yeye pekee ndio mchungaji mwema, ila wengine hao ni wa mshahara, ni wezi na wanyang'anyi. Roho ya Mungu inachungwa na waganga. Roho ya Mungu imepewa maneno ya ukoo ya mizimu, ndio mtu atembea naye, haijalishi na elimu ya juu. Ameshafunga vidawa kwenye karatasi, alishaambiwa na mganga, unapokunywa chai popote, kinywa hotelini, weka na dawa hii, itakuwa kinga yako. Hiyo inachungwa na mganga. Je, ina usalama? Atamuona Mungu, atashinda dhambi, atatembea kwenye njia ya haki anayotembea nayo, hawezi kushinda dhambi. Tudawa utu anacho na mahawala anao, na wizi anao, na rushwa nazo, na ufisadi anao, na jehanamu anakwenda. Toba, acha njia mbovu, toka kwenye mikono ya wezi na wanyang'anyi. Yuko aliye mchungaji mwema, haweza kukuokoa ukawa salama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani yako na kuwa salama. Hayo maneno yote ya waganga na maelekezo yote yanakwisha. Mimi nilienda kwa waganga zamani, alipoingia huyu mwanaume, alipo sauti ya mganga tena, ipo sauti ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tena nataka mchunge mwanadamu roho yake peke yake, usimchanganye, achanganyikane. Wengine wanaloga, Tena kuja na kanisani anamtaka Yesu amchunge. Funua yote matunguli tuchome moto, abaki yeye. Usiwe na maelekezo mengine kinyume ya yule aliyekuchunga. Na wengine wamekataliwa kwa habari ya ufalme mpaka Yesu ameshindwa kuwachunga, amejiunga kama kwenye dini ya kirokole, ana maelekezo mengine kinyume ya neno, anadhani eti amejificha. Yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Amesema ikiwa uharibifu na kuzimu vi wazi machoni pake, si zaidi mioyo ya wanadamu? Atashindwa kujua moyo wako? Kuna kitu kinafichika kwake. Tukija kwake tuchungwe, tunafunua vyote na tunaacha vyote. Hata tulifanya agano chini ya bahari, tunalifunza ile agano. Nilifanya agano istaki, ile agano kuzimu, nataka nichungwe na Yesu. Nataka kutembea na haya tena. Huyu mtu ana maamuzi, huyu achanganyikani. Ndio maana wengine wametapikwa na kutupwa kule, umekataliwa. Ni hasara kubwa kuwepo kanisani hapo kakataliwa na Mungu aliye hai. Utajivunia na dini mo kutembea kwenye utakatifu. Utachungwa na dini haiwezi kukufanya mtakatifu. Na wengi wamo kwenye dini, amejiswagamo dini za kirokole zote ni dini tu zimesajiliwa wizarani. Hakuna dini ambayo itakuchunga umuone Mungu. Yuko mchungaji mwema aliyeutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Yeye hana dini, ana watu. Kichukua hatua jioni ya leo kurejea kwake ili akuchunge. Akiingia ndani ya moyo wako utakuwa salama mama, utakuwa salama kijana, utakuwa salama binti, utakuwa salama baba. Salama ya mwanadamu ni Yesu ndani ya moyo wako, kwake ndio kuna usalama. Usipochungwa na yeye hujawa salama. Haijalishi unaimba, haijalishi unaitwa mchungaji, mwinjilisti, sijui askofu mkuu, unachungwa na nani? Hiyo roho inaendeshwa na nani? Viwango vya Mungu sio heshima za wanadamu. Wanadamu watakuheshimu na kupigia magoti kama Mungu, kama waganga walivyofanya wanadamu. Wamefanya mazingaombwe, mwanadamu anatetemeka kwa mganga kama amekutana na Mungu, kwa sababu wanawachunga rohoni, kwa wanaona kama Mungu. Yuko aliyefanya mbingu na nchi na kuifanya hiyo roho uliyo nayo, anayestahili kuabudiwa ni mmoja tu aliye hai milele, hana mwanzo wala mwisho, ni Baba wa roho. Anaitafuta roho yako jioni ya leo, urejee kwake. Sema amen. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini kwa muda mchache huu Mungu amesema nao. Yesu ni mchungaji mwema, alitoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kwa lazima azimie na kubali moyoni mwako kuchungwa na yeye. Nimesema ikiwa unachungwa na yeye utatenda yaliyo yake. Yeye atakuendesha kwenye njia ya haki, atakupitisha kwenye majani mabichi, kando ya maji ya utulivu. Lazima kufanya maamuzi moyoni. Hata kuchungwa na mwizi. Amesema hao ni wezi, wapo kwa ajili ya mshahara, na wakimwona mbwa mwitu anakuja kwenye kondoo wanakimbia, maana kondoo sio mali yao. Watu wengi wanachungwa na ibilisi wala hawaokoi shetani, na shetani hana kanuni ya kumwokoa mtu na shida aliyonayo. Hata waganga wanadanganya tu, hawana wokovu kwa mwanadamu. Kwenye wokovu ni mmoja aliyetoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kaiokoa roho ya mwanadamu mwenzake. Mwokozi ni yule mwenye roho tu. Yeye akiingia ndani yako umepata usalama wa roho na mwili. Tunapomuita anaitika, maana anakujua. Amesema kondoo wangu na wajua nao wanijua. Haleluya. Hata anayechunga ng'ombe hao anajali mno ng'ombe hao. Hawezi kataka wapitishwe kwenye likisima, kwenye lishimo la choo waangukie humo. Amna, anahakikisha watembee kwenye usalama. Ndivyo alivyo Kristo, ni zaidi ya hao. Lakini huyo mwizi ukimkubali, ana mambo matatu juu yako: akuiba, kuharibu na kuchinja. Akikuchunga Kristo, anahakikisha roho yako iwe salama na anakueleza kwenye njia ya haki, kwenye utakatifu iwe salama, tukazione mbingu za Baba milele. Fumba macho yako, twende tukaombe. Bwana kupe neema, hasa uliyesikia neno hili, ulipokee moyoni ili uchungwe na Baba mwenye roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako, wengine wako mbali na wengine karibu, wamesikia sauti Mfalme jioni ya leo kwamba wewe ni mchungaji mwema, ulitoa uhai kwa ajili ya kondoo.
Pitia neno hili jidhihirishe, roho hii itoke kwenye mikono ya mwizi, maana umesema hao ni wa mshahara tu. Alipomwona mbwa mwitu aliwakimbia kondoo, maana sio mali yao. Shuka Mwokozi, shuka Baba wa roho, kwa nasi na roho hii jioni ya leo, pitia hii neno eje kwako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga roho za uganga na uchawi, na ng'oa wezi na wanyang'anyi, na bomoa madhabahu za kuzimu kwa jina la Bwana aliye hai. Bali neema yako Baba funuliwe kwa kila mmoja aliyepokea neno, kawe wokovu, uponyaji na uhai. Kubali kuchungwa nawe ili asipungukiwe na kitu chochote. Katika majani mabichi mlaze, kando ya maji ya utulivu mwongoze, katika njia ya haki Mungu wa rehema. Yesu, lithibitishe neno lako, maana nimesema neno nalifananisha na mvua, naposhuka ardhini naotesha mimea. Baba, likaote ndani ya moyo ule, ndani ya nafsi ile, ndani ya roho ile, likazae matunda na kugeuza hii nafsi. Kubariki na kutukuza Mwokozi, kuhimidi na kuinua Bwana, maana kwa neno lako umewavuta wengi jioni ya leo. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru, amen.